Eti Wachaga ndo wabaili. Sasa we sio Mchaga basi, nimeshakuonyesha ili dumu. Mbona sasa unawaza kwenda kuchukua ile madumu yako kule ndani? Hii ni Mwalimu Kuku Farm, takupa mbinu ya kazi. Naona majogoo kama mbuzi eh. Haya sasa nimekuonyesha hivi. Tafuta namna ya kuboresha zaidi. Ehe. Kitu hicho hapo. Najua umeshawaza lile dumu lako kule ndani lile. Shauri yako. Lakini kama ni vipi unaweza ukaboresha zaidi. Sasa hii nimekuanzishia, unaweza ukaweka haya matobo yawe madogo zaidi, uendelee kuboresha. Karibu sana Mwalimu Kuku Farm katika ufugaji wa kuku, nikupe mbinu ya kazi. Una madumu mangapi hapo nyumbani lakini hata umekata kama hivi? Wengi mmekata kama hivi hapa, umechemka hapo. Ndio ile sasa anasema kuangamia kwa kukosa maarifa. Kwani hapa unaangamia kwa kukosa dumu? Ah, kwa kukosa maarifa. Wengi mmekata hivi, wengi mmekata. Tunawashukuru wapendwa mnaendelea kufika ofisini kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo na kuchukua mashine. Hawa wametokea Shinyanga. Shinyanga, from Shinyanga mgodini to Mwalimu Kuku Farm in the house to choose the machine for kutotolesha sasa. Kiingereza kimekuja na ndege. Fika ofisini, pata mashine ya kutotolesha, ziko za ukubwa tofauti tofauti. Mashine zetu zote ni full automatic. Mwalimu Kuku Farm takupa mbinu ya kazi. Kama hii ni mashine mayai 60 automatic kwa ajili ya kutotolesha kwa wale watu wenye mazingira yasiyo na umeme kabisa. Ehe, lakini hii ndogo hapa tena ni ya mayai 30 tray moja, na hiyo ni automatic full umeme na solar. Tutakufundisha namna ya kupata vifaranga vyenye viwango, na hii ni tray kwa ajili ya kuhifadhia vifaranga au kusafirishia. Lakini pia ukinunua mashine tunakupa tray hii bure, lakini tuna taa kwa ajili ya kuwapa vifaranga joto na vifaa kemkem vya ufugaji. Tunashukuru sana mama yetu kwa kuja kutuungisha mashine ya mayai 500 kwa shilingi 1,600,000. Lakini tuna cage kwa ajili ya kufugia wale kuku wa kisasa wanaitwa layers. Hii tumeifunga moja ofisini, haijawekwa kuku. Hii ni kwa ajili ya kufundishia. Ukifika ofisini utafundishwa ufugaji wa kuku wa aina zote, ufahamu changamoto, ufahamu faida, alafu uanze kuamua utafuga kuku aina ipi. Tunashukuru ambao mmekwisha kupata huduma kutoka kwetu. Tupige kazi kwa pamoja.